Mtazamaji wangu, ni siku ingine jipya kwetu ambapo asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambapo tutaweza kuendelea na mtumishi wa Mungu Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kikongooni, ambapo ataweza kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambayo ninajua ya kwamba litaweza kukubariki vilivyo. Basi karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mpenzi mtazamaji, ni asubuhi ingine njema ambayo Bwana ametupatia nafasi ya kwenda mbele zake. Na hivyo basi, majina yangu ni Mchungaji Jackson Mutinda kutoka kwenye kanisa la ABC Kikongooni. Na hivyo basi, ninapoenda kushiriki nawe ujumbe wa siku ya leo, kumbuka ya kwamba jana tulianza mahubiri haya ambayo yanatujia kwa njia ya maombi na ni jinsi ya kutembea naye Mwenyezi Mungu. Na jana tuliangalia na tukaweza kuona jambo moja ni kutoa shukurani zetu mbele zake Mwenyezi Mungu, Thanksgiving. Na siku hii ya pili ambayo Bwana ametuwezesha kuwepo, ikiwa unataka kutembea naye Mwenyezi Mungu, jambo la pili ni kutubu ama repentance. Na ninaponena habari hii, ninakukumbusha ya kwamba huu ni wakati wako wa kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu na kumwambia Bwana, hakika umepata kuniongoza, na ulipokuwa ukiniongoza kuna mambo ambayo sikuweza kufikia, ambayo niliweka mbele zako, na hakika maana kwa ajili ya hayo mambo naomba msamaha kwako, ndiposa ukapate kuniwezesha. Na tunapoangalia siku hii ya leo, neno la Mungu ama ujumbe huu tutautoa kwenye kitabu cha Zaburi 32, na tutaangalia mstari ule wa kwanza na hata ule wa pili. Biblia linasema ya kwamba heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Ili jambo la kutubu linatuleta karibu sana na Mungu. Maana tunapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu na kutubu, ama kwa upande mwingine, wakati binadamu ama mwenzako amekukosea na kwenda mbele zake na kuomba msamaha, haimaanishi wewe ni mtu ambaye unaweza kuongopa, lakini inaonyesha ya kwamba ni mtu ambaye anaheshima na anahitaji ama anataka ule uhusiano wake uweze kuendelea. Na ndiyo maana Biblia linazungumzia sana hii hali ya upendo. Na ndiyo maana nasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba na kadri ambavyo tungependa wengine watutendee, na sisi tuwatendee hilo. Na hivyo asubuhi hii ya leo ninaponenea hii hali ya kutubu, Mungu anasema kupitia kitabu kwenye kitabu chake kitakatifu ya kwamba heri aliyesamehewa dhambi. Ninaamini ya kwamba mtu ambaye amesamehewa dhambi ama amepata msamaha ni yule ambaye ameenda na kutubu dhambi zake. Sioni ya kwamba unaweza pata msamaha bila kwenda kutubu. Na hivyo basi, ili tudumishe ushirika wetu naye Mwenyezi Mungu, Biblia inasema ya kwamba tunaposamehewa dhambi zetu, hakika tunahesabika kama wana. Na tunapohesabika kama wana wake Mwenyezi Mungu, hakika tunaonyesha unyenyekevu. Naposoma kwenye kitabu cha Yakobo mlango wa 4 na mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba jidhihirini mbele za Bwana naye atawakuza. Kwa hivyo kutubu tunaonyesha unyenyekevu. Na ili tutembee na Mungu lazima tuwe watu ambao hatujahesabiwa makosa. Lazima tuwe watu ambao tumejitakasa. Maana Bwana ni mtakatifu na wanaotembea naye lazima wawe watakatifu. Na hivyo asubuhi hii ya leo lazima tuangalie haya mambo na tujue ya kwamba Biblia inasema ya kwamba heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa. Afadhali huyo aliyesamehewa dhambi, maana hakika katika msamaha wa hiyo dhambi Bwana umtangulia na Bwana utembea pamoja naye. Bwana umuonyesha na umnenea, maana Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ya tatu ya Mungu ana ushirika na hii dhambi, na ni yeye kiongozi wetu, na hawezi akatuongoza tukiwa wenye dhambi. Na asubuhi hii ya leo nikikumbusha mtazamaji, ni vizuri uweze kujua ya kwamba unapoishi katika hali ya dhambi, hakika unapotenda mambo yako bila kufahamu aliyekuumba, ni kwamba hauna nafasi katika ufalme wake. Na hivyo basi hata utakapohitaji msaada wake itakuwa ni vigumu sana kukusaidia, maana hakika ninajua ya kwamba ama yeye anasema ya kwamba yeye hawezi akashirikiana na dhambi, na jinsi yeye alivyo mtakatifu twastahili kuwa watakatifu kama vile yeye Mungu wetu ni mtakatifu. Ninapoangalia kuna watu wawili ambaye ni Mfarisayo na mtoza ushuru kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 18, soma kuanzia mstari wa 10, ambao walienda hekaluni kusali. Mmoja alipoenda pale alienda ya kwamba akisema yeye ni mwenye haki, na yule mwingine akajiona yeye ni mwenye makosa. Na walipoenda mbele zake Mwenyezi Mungu, tunaona ya kwamba alipoenda akiwa mwenye dhambi, hakika Bwana aliweza kumsikia na hata akaweza kumuongoza. Na hivyo basi hiyo hali ya kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu na kutubu linampendeza Mwenyezi Mungu na linadumisha ushirika wetu na Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni kwamba tunapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu na kutubu, Biblia inatuambia ya kwamba tunamkaribia Mungu, tunakuwa karibu na Mungu, na hivyo basi anakuwa msaidizi na kiongozi wetu wa karibu. Tunamkaribia Mungu, yeye ni mtakatifu, na ni lazima tuwe katika hiyo hali ya utakatifu ndiposa tuweze kumfikia ama kumkaribia huyu Mungu, maana ni Mungu mkuu na ni Mungu mtakatifu ambaye anatupenda na upendo wake unaishi na watoto wake. Kwa hivyo jambo la tatu, tunahesabika kuwa watoto. Tunahesabika kuwa watoto. Hii hali ya kutembea na Mungu, lazima atembee na wale wake. Lazima atembee na wale wake. Kwa hivyo tunasema ya kwamba anakuwa karibu nasi, tunakuwa kila wakati tunamwendea na kumwambia haja, tunamwambia mahitaji yetu, tunamwambia jinsi tunavyotaka mbele zake. Kwa hivyo asubuhi ya leo tujue ya kwamba hii hali ya kutubu ni jambo ambalo linampendeza Mungu, na linapompendeza Mungu akituangalia anaona watu ambao wamejinyenyekeza mbele zake. Na mtu ambaye amejinyenyekeza, hivyo basi ni vizuri na unaweza kumtendea lolote ambalo, maana ndani ya moyo wake hamna madharau. Kuna watu ambao wanajiinua sana, na huyo moyo wa kujiinua ni moyo ambao haumfurahishi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ninakusihi mtazamaji wangu uweze kuwa na ule moyo wa kutubu, jambo hilo ambalo linatuanzia na kumshukuru Mungu, na jambo hilo lingine ambalo ni la kutubu ni mambo ambayo yanatuleta karibu sana na Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi ninakuangiza ukaweze kujifundisha na ukaweze kuwa na ule moyo wa kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu na kutubu mbele zake, ili uweze kudumisha ule ushirika wako na yeye ambaye ni muumba wako. Na katika hiyo jambo Bwana atakuwa pamoja nawe, Bwana atapata kukuongoza, neema yake itakutosha, na hakika katika yote hatakuacha hata kamwe. Hivyo basi tembea na Mungu ukijua ya kwamba wewe ni mtoto wake. Mtumishi wa Mungu Daudi akasema ya kwamba kwenye Zaburi Ya 27 na mstari wa 4 anasema jambo moja ambalo analitaka ama analipenda ni kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Mungu anapenda watoto wake. Mungu anapenda wale watu ambao wanajua kunyenyekea, na wanaponyenyekea mbele zake, hakika yeye huwaita watoto na hakika anawakubali katika ufalme wake. Na kila wakati wanapoenda mbele zake kumlilia, kumuomba, hakika yeye anawaangalia na hata anapata kuwatendea, maana yeye ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Asubuhi hii ya leo ninakuomba ukajifundishe kuwa na hiyo hali ya kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu kwa njia ya kuomba msamaha, maana msamaha unadumisha ushirika wetu naye Mwenyezi Mungu. Bwana atubariki na aweze kulibariki neno lake, na hivyo tutaweza kuweza kuomba ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mara tena mfalme wa ajabu, katika hii hali ya kutembea nawe Baba, tunaona ya kwamba inafaa mbele zetu na hata mbele zako Bwana, tukasimama mbele zako kwa njia ya kuomba msamaha. Haijalishi tumekutenda nini, haijalishi tumekuchukiza kwa njia ambazo ni za aina gani, lakini mfalme, ninajua ya kwamba wewe ni Mungu unayejaa huruma na hata neema zako Bwana. Na katika hiyo hali Bwana ya kunyenyekea mbele zako na hata kuomba msamaha mbele zako, unasikiliza watumishi wako, unawaita watoto na hata unatembea pamoja nao. Bwana, tukumbali, tusamehe makosa yetu, samehe taifa letu Bwana, na utembee nasi katika kila hali. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Mpenzi mtazamaji, vile ambavyo tumeweza kuendelea na kufundishwa jinsi ya kutembea na Mwenyezi Mungu, ni kwamba katika njia za kutembea pamoja naye ni kwamba tukaweze kuonyesha unyenyekevu, tukaweze kutubu mbele zake. Tukitubu tutaweza kuwa tumekaribiana na yeye vilivyo, maana ukitubu lile ambalo unalijua, lile ambalo usilolijua, Mwenyezi Mungu ataweza kutusamehe na kutusafi na damu ya mwana wake Yesu Kristo. Basi tutaweza kuendelea na kukaribiana naye, maana uhusiano wetu utakuwa unaendelea na kukua siku baada ya nyingine, na kupitia hiyo njia tutaweza kuwa tunatembea pamoja naye na tutaweza kuwa tumempea nafasi ya kwanza. Endelea na kujifundisha kutembea pamoja na Mwenyezi Mungu, na utaweza kujua ya kwamba katika mambo mazuri, magumu ambayo unaweza kuwa unayaona, Mwenyezi Mungu ukiweza kumpea nafasi ya kutembea pamoja nawe, ukiweza kuwa na unyenyekevu, ukiweza kuwa umetubu mbele zake, utaweza kuona ukuu wake, utaweza kuona wema wake, maana yeye hutuwazia mema na kusudi lake ni njema juu ya maisha yetu. Basi mtumishi wa Mungu, tumeweza kushukuru sana, barikiwa nawe mpenzi mtazamaji mahali ambapo upo. Mungu akaweze kukutembelea, Mungu akaweze kuwa pamoja nawe na akaweze kukubariki kwa yote ambayo utakuwa unafanya kwa siku ya leo. Bye bye.